Hey, unajua huyu goalkeeper tulinunua wa Manchester United anaitwa Onana, ni kama akienda kwa uwanja anameza P2 kwa sababu hashiki ball. Ametupatia ulcers sasa sana kama mafans.
Excuse us, sir.
Okay, let me talk with some student here.
Mwalimu.
We are going to talk.
Mwalimu.
Okay, no problem.
Excuse us, sir.
Mbona mnakuja hapa ni kama mnataka kunipiga?
Sasa mwalimu, ulisema tukifika mean score ya 70 kwa history utatupea kitu like a class.
Eh. Me I said mkifika mean score ya 70 nitawapatia kitu.
Yes.
Yes, sir.
Wewe kwa hiyo 70 mean score umechangia nini?
Maombi mwalimu.
E dey smoke igbo.
Maombi.
You are mad.
07.
Si wewe unapata 006 kwa hiyo history.
7.
Hata watu kama ni huyu, kama ni Elizabeth anaongea kuhusu mambo ya 70% mean score ningesikiza. Not a failure, you are a failure and I have said that.
Yes. Yes, mwalimu.
Me I wish I wonder, si ungechukua geography, at least uko unachora hapo Rift Valley. Wewe na wewe, what's your problem?
And also, sir, your son promised us $500 while we were in a class, and up to date, you have never given us that money.
My son promised you $500.
Yeah, he was on a loudspeaker while we were in a class, and he told you to give us that money.
Oh, I called him, then you talked as a class.
Yes.
Akawa promise.
Yes.
Yes.
Now you have come, mmekuja kudai.
Yes.
Yes.
Sasa imekuwa ni deni. A promise sasa imegeuka, sasa imekuwa ni deni.
Yes.
It's like 50,000, sir.
Yes.
Sasa mbona hamukuitisha kitambo wakati dola iko imepanda? Sasa sasa hii mnangoja dola ifike 150 ndio mnakuja kuniitisha so that you can punish me.
And sir, even me, you promised me something. A gift.
What na eh? Which gift ya nini na wewe?
A gift for the most cleanest students. You see?
Me I, the most cleanest I promised you.
Yeah. Yes, madam.
And me the second.
Yes.
Shut up. We hata sijui discussion. Your discussion you should not be here. Now I nilikupromise pesa ngapi?
5,000.
Ah, it is small ibu. I think you people are getting mad.
But you promised me.
I promise at how much? Come again.
5,000.
5,000 for being clean.
Yes, sir.
Na ulitumia tu sabuni ya kipande ukaoga, ukakuwa clean.
E dey smoke igbo.
Yes.
Yeah? Ukaosha nguo sijui na Omo ama na nini? Ama ni miti ama sijui uliosha na nini? Ukakuwa clean. Okay, being clean sasa how mi ni kulipa kwa sababu uko clean. Okay, ukikuwa clean ni wewe uko na advantage ama ni mimi?
Me.
Okay, ni wewe una shine huko kwa wasichana ama ni mimi?
Ni mimi.
Wakati mimi nimevaa like hii koti ya $500, wakati navaa hii koti, navaa hii trouser ya $600, navaa viatu za $700, ni mimi na shine ama ni Mr. Mwangi? Ni mimi, si ndio?
Ni wewe. Yes.
Mtu akipenda atapenda Mr. Mwangi ama atanipenda mimi?
Mr. Mwangi.
Sasa nafaa kuambia TSC wanilipe ati kwa sababu I'm clean. Does that make sense?
But sir, you promised him.
Me, I promise me, no. Even how you are even taller than the teacher. I cannot give someone who is taller than the teacher.
He is short of privileges.
But mwalimu, I'm clean.
Huh? Listen, we msichana na wewe, you have the guts to come and tell me ati niwapatie $50. I mean, for my son.
50,000 Kenyan shillings.
Yes.
He promised us.
Work hard. Kwani si you don't have a brother? Huyo brother yako mbona hajaenda Australia? That is my son. I taught him. I taught him. Your brother si anapeleka boda boda pale kwa street. Your mother si ni anauzanga pale soko.
Ya, anatukopeshanga.
Yeah, shut up wewe kijana. You are just shouting up, yapping, opening your mouth for no good reason. Your mother anauza wapi? Si anauza pale soko. Anashindanga akinibembeleza kila siku. Woi, mwalimu, ninunulie mandizi, ninunulie mandizi ya 10 bob, ninunulie, ninunulie, ninunulie. Na wewe unakuja hapa akiweza sikia. Sasa msichana ukianza kupenda pesa ukiwa msichana mdogo hivi. Eh? Ukipenda pesa hivi, unajua ni vibaya. Na hiyo ni, lakini hiyo ni culture ya wasichana. Mnapenda pesa kuliko nyinyi. Sasa wewe msichana, work hard, utafute pesa yako. Pesa ya kijana yangu wachana nayo. Wewe na wewe ukikuwa clean, enda huko kama ni award, mimi si mimi napeana award. Enda utafuta huko awards zenye zinapeana huko za Pulse ama za hizo kampani zingine wanapeana awards. Eh? Ama Eta Awards uende upewe the most clean.
Msinipatie hata kiboko.
Wewe na wewe si wewe your case ebu can you wewe hata nyinyi tunaweza ongea. We can tunaweza ongea nyinyi.
Yes.
God have mercy upon us.
Wewe your case is different. Wewe uko na guts za kukuja na hawa watu.
Yes.
Ati unajua you are irritating me. You are irritating me. You are irritating me.
But it was just a suggestion, mwalimu.
Unakuja kusema ati na una support ati nipeane zawadi kwa sababu ati mumefikisha 70%.
Yes.
Eh?
Yes.
Mimi nimejaribu nikafanya trading pale stock index, alafu Nika create account hapo.
Yes.
Simuende mfanye hivyo.
Mwalimu, lakini mbona hard feelings na tuko na
Hard feelings ya nini?
Yes.
Hard feelings. Mimi niko na hard feelings. Can you get out na nisiwahi waona tena?
Yes.
Ama wewe tuende kwa ofisi. Wewe your case unajua wewe always unaenda hapo kwa ofisi.
Mwalimu, sikuwa na ubaya.
Wewe I know ni wewe ulikuja na hiyo idea. Si wewe umewaambia wakuje hapa?
Yes.
I know you are the one who came with that idea.
Yes.
Is it true?
True.
True or false?
True, mwalimu.
Ukawaambia wakuja waitishe 50,000 ya my son.
Yes.
Eh?
Yes.
Na your brother anauza vichungi. Eh?
Mwalimu.
Eh?
Yes.
Anauza brother yako anauza vichungi, now you are asking for 50,000 from my son.
Yes.
Twende kwa ofisi.
Mwalimu, lakini sikuwa na
Twende kwa ofisi kijana.